Yanga uko njema.
Niambie mama la mama. Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kwenye uwanja mgumu ambao mara nyingi huwa tu kupata alama tatu inakuwaga ni mtihani kweli kweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu katika mechi ngumu, kiwanja kigumu. Ratiba ilikuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu amebariki, tumeondoka na alama 12 mfululizo za mechi ngumu dume kwa Yanga. Yaani huwa Yanga katika mechi zetu ngumu za msimu, yani mechi ya Simba, Azam, Coastal Union huwa ni mechi dume kweli kweli. Kwa hiyo tumeondoka na alama 12 ukimjumlisha na Singida. Yani ilikuwa bato moja ya kibabe sana.
Kuna muda uwanjani niliona kwamba kukaa kimya, baadaye Clement Mzize akawanyanyua wananchi. Ulikuwa na hali gani pale?
Hali ndio hiyo, lakini Mwenyezi Mungu kwangu mimi niliamini kwamba Young Africans mpira mpaka uishe ndio uamini kwamba mpira umeisha. Lakini kama mpira hujaisha, mimi naamini kwamba Yanga wana uwezo wa kukuadhibu dakika yoyote. Na hata mimi kwa mtu wa football nilikuwa nimekaa nje, tukawa tunaona kwamba mianya ilikuwa inahitajika ya kuingia winga, ya kuingia Mzize, kwa sababu Coastal Union walijaza watu wa katikati wa vurugu. Maana mechi leo ilikuwa na vurugu nyingi sana, na sielewi kwa nini chezwi, dakika zenyewe zikiongezwa mpira uchezwi. Kwa hiyo naamini kwamba Coastal walivyojaza maviungo yao ya vurugu, Young Africans tulikuwa na zile one touch zetu ambazo unagusa unaachia, tunapiga kwenye njia tunaondoka. Kwa hiyo mianya ilikuwa inaonekana kabisa kwenye nafasi za winga kwamba tukitanua uwanja kidogo tuna uwezo wa kupata goli hata mbili tatu. Kwa hiyo wakati tumeamua kutanua uwanja kwa kumuingiza Ducapel Moloko, touch ya kwanza tu ana assist, mwanaume anaingia kambani Clement Mzize. Mzize ana ubora kwenye header, ana ubora kwenye matumizi ya nguvu, na sasa hivi yuko bora sana kwenye kutumia mguu wa kushoto na wa kulia sawa sawa. Yaani ana uwezo wa kutani, kufinya na akafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kwetu sisi tuliamini zikiingia sabu za namna ile tunapata matokeo, na Gamondi unajua ni master, kaliona hilo akalishughulikia kwa haraka, tumepata bao safi kabisa ambalo halina makeke, halina mbambamba. Unajua yani unafunga goli mnasema sawa, refa akafanya kila njia tusiondoke na alama tatu, lakini wanaume wamepambana, tumeondoka na alama tatu. Sio mchezo jeni, sio mchezo. Mimi nawaambieni, hebu fikiria, tumetoka kwenye dabi Jumapili. Jumapili wenzetu madunduka wamebaki Dar es Salaam ambao wangeweza kucheza Jumatano, lakini anapewa mechi mtu acheze Jumatano anayetoka Dar kuja Tanga. Tanga huku hakuna kiwanja cha ndege kusema kwamba wachezaji wataondoka kule na ndege kuja hapa. Tanga hakuna treni ya umeme kusema kwamba watapanda treni ya umeme wawai Tanga. Inabidi wapande basi waje Tanga. Hebu jiulize, imagine mchezaji katoka kwenye mechi tatu mfululizo za kibabe, anaenda kucheza Mkwakwani, apande basi, uchovu siku moja anapumzika, kesho yake game. Mimi nawapongeza sana wachezaji wa Yanga, wanaipambania sana nembo ya Yanga. Hii mechi wangepewa madunduka leo, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi, wangepewa madunduka Jumatano kwa jinsi walivyochoshwa na Yanga pale, leo hapa mngeshuhudia tano zingine. Tiki kidogo, hebu angalia Pacome Zouzoua, pila ndio lipiga Dar es Salaam na leo kamaliza dakika 90, Max Nzengeli. Mchezo
Wameuwasha sana, ile mapu imewasha sana leo hapa hawa.
Tulikuwa wa moto kweli kweli map, kwa sababu driving ya timu ilikuwa kwao. Na bado mwalimu alipoona akamrudisha kwanza Pacome namba 8, alipomtoa Mudasiri haya basi. Kwa hiyo Azizi akaendelea kuwa side 10 na Max Nzengeli wakawa wanapiga double zile. Kwa hiyo zile double za namba 10 Max Nzengeli ndio unaona ile pasi ambayo alikuwa anatana anazunguka akaiweka kwa Moloko ikapigwa ndani chuma. Kwa hiyo mapu imefanya vizuri. Muhimu ni kwamba leo labda kwa sababu hawaja assist wala hawajafunga. Hilo ndio lilikuwa jambo ambalo tumelishangaa, yani mapu leo haija assist wala haijafunga. Hawa watoto wa Mkwakwani wamejitahidi sana yani kucheza na hiyo tekniki ya kwamba yani kitu ambacho sikikutarajia kwamba timu ambayo ina alama 7 inakuja kucheza na Yanga ambaye anaongoza ligi kwa alama 21.
wamewakazia sana,
Yani niliamini kwamba watakula chuma mapema na wataondoka hapa wakiwa hoi taabani, lakini wakaigeuza game kuwa ngumu. Yani zile mechi ngumu ambazo unategemea hii itakuwa ngumu inabadilika kuwa nyepesi, alafu ile mechi nyepesi inabadilika kuwa ngumu. Mechi ya Madunduka dabi tulitegemea ndio ingekuwa ngumu, tumpige mtani 1-0 2-0, lakini ile kabadilika ka mwepesi kala chuma 5, alafu huyu ambaye alitakiwa ale 5 kabadilika kawa kala 1. Kwa hiyo kwa sababu hawa ni ndugu mtu na mdogo wake, tunaamini kwenye mechi mbili hizi tumemaliza kwa 6-1.
Lakini kwamba na wao Coast walikuwa wako bora.
Yani maajabu ya mpira.
Unajua ubora wao unaonekanaje dhidi ya Yanga? Usionekane wakicheza na Dodoma wanakula chuma, wakicheza na Singida wanakula chuma. Leo dhidi ya Yanga ndo anatolea macho kama anataka kuwa mabingwa wa ligi kuu. Kosti.
Na watu wamejipanga, wanataka alama tatu, hawako nafasi nzuri sana.
Watakuja Dar es Salaam. Tutawakaribisha da, tutawakaribisha. Na kwa timu tulionayo zile 8 ambazo walikuwa wakija da wanazipokea, tutawatandika na tutawaeka. Mimi nawakaribisha Dar es Salaam vizuri hawa Coastal Union. Hapa wamekaza leo. Wamejiona kwenye kiwanja chao cha nyumbani, wametumia nafasi ya home advantage. Watakuja Dar es Salaam, 8 zitakuwepo.
Unasema 8 zitakuwepo, nini ambacho unahisi kitaongezeka kwenu?
Dar es Salaam kiwanja kikubwa, unafunguka pitch na ruhusu kucheza vizuri, hakuna ndandanda za mipira. Lakini unajua ukija Dar es Salaam, kama kaka yako ambaye anakushauri umkazie Yanga kala 5, we mdogo mtu ukipokea ule ushauri utakula zaidi ya 5.
Unaambiwa sasa ile Simba ya kushinda wakiwa hawana furaha inakwenda kuisha kesho rasmi na Namungo pale katika uwanja wa Uhuru.
Madunduka kwanza kesho mashabiki wa hesabuni kwa vidole. Hilo mimi nawapa Mpenja TV. Mkifika Benjamin Mkapa kabla ya muda wa kuanza kwa mpira, hesabuni mashabiki kwa sababu watakuwa wanahesabika. Kama watakuwa watano, wale ambao watakuwa wamevumilia yale magoli 5 ndio watakao kuwa Benjamin Mkapa. Kesho kutakuwa na mpira wa hovyo. Kwa hiyo kutokea
Kwa nini unasema wahovyo? Na kwa nini unasema mashabiki watakuwa watano?
Madunduka saizi kwanza wanamtafuta mchawi, mpaka saizi mchawi hawajampata ndani, wamemwengua tu, wamemsokomezea mzigo.